Naibu Rais Rigathi Gachagua amepuuzilia mbali madai ya gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kwamba anapigwa vita kwa sababu ya uhusiano wake wa karibu na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Huku akisisitiza umuhimu wa kaunti ya Nairobi kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii nchini. Naibu Rais alisema jiji hili ni muhimu zaidi kuachwa bila huduma zinazostahili. Aidha, alisema serikali ya Rais William Ruto inafanya kazi na viongozi wote kuboresha Nairobi, akisema chama tawala hakina tatizo na wanasiasa wa mrengo wa upinzani. Bwana Gachagua alisema haya jana katika hafla ya kuchangisha pesa za mpango wa kuwapa uwezo wanawake wa eneo bunge la Lang'ata iliyofanyika katika uwanja wa Nyayo Stadium, Nairobi. Alisema ni muhimu sana kuachwa hivyo tu. Ni sharti turejeshe utukufu wa jiji la kijani kibichi linaloangaziwa na jua na kuhakikisha wakazi wanapata huduma wanazohitaji. Sisi sote ni wadau wa jiji hili. Naibu Rais alisema chama tawala hakina tatizo kushirikiana na viongozi wa upinzani katika kuimarisha utoaji huduma wa watu. Kauli yake inajiri huku Gavana Sakaja akikielekeza kidole cha lawama cha chama tawala la United Democratic Alliance UDA kwa matatizo yote yanayokumba uongozi wake Nairobi. Katika mahojiano maalum na Taifa Leo, Bwana Sakaja alisisitiza kuwa chanzo cha masaibu yake yote kwa uongozi wake hasa kutoka kwa wanasiasa wa UDA ni uhusiano wake wa karibu na Bwana Odinga. Alisema haya huku shutuma zikizidi kuongezeka dhidi yake kuhusu kinachoonekana kama kukosa kutimiza matarajio ya mamilioni wa wakazi wa jiji kuu la Nairobi na ahadi za uchaguzi wa Agosti 9 mwaka 2022. Gavana Sakaja ambaye hapo awali alikuwa na umaarufu mwingi sana hata akawa anasifiwa kama super senator amehusishwa na mabaya kuhusu ugatuzi. Katika manifesto yake, Gavana Sakaja aliahidi kufanikisha mambo katika jiji kuu, ikiwemo kuwezesha kuwepo mpangilio, hadhi ya nafasi. Lakini sasa anawalaumu wapinzani anaodai hawapendi ushirikiano wake wa karibu na kinara wa Azimio. Jiji kuu la Nairobi ndilo lililoathirika zaidi kutokana na mvua kubwa linaloendelea kunyesha kutokana na mifereji iliyoziba na mabomba yaliyovunjika. Wauzaji maduka pia wamelalamika kuvurugiwa kwa mazingira ya kufanyia biashara kwa sababu wachuuzi wamelazimika kuuzia bidhaa zao nje ya maduka yao kwa kukosa masoko. Hata hivyo, Bwana Sakaja amelaumu wanasiasa mashuhuri hasa kutoka UDA kwa misukosuko ambayo imekumba hatamu yake ya kwanza kama gavana. Nikiripotia stesheni ya Simon Mark TV kutoka hapa kwenye mtambo wa YouTube, nikikuomba kwa unyenyekevu ubonyeze kidude cha subscribe na pia utufuate kwenye Facebook na TikTok Simon Mark TV. Mimi wenu Simon Mark.